Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Joto la uchaguzi linazidi kupamba moto nchini Nigeria, huku vuta ni kuvute ya kisiasa ikiendelea kurindima. Tutasikia mtazamo wa kimataifa kuhusu uchaguzi huu.
Kulingana na vile wametuambia, wako tayari kuandaa uchaguzi.
Wasiwasi na shauku kwa wanasiasa wa Afrika Kusini wakati meli za kivita za Urusi zikiwasili kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi ya pamoja na China. Mamlaka za Kenya kufanya uchunguzi yakinifu juu ya tuhuma za unyanyasaji wa kingono uliofichuliwa na BBC kwenye mashamba makubwa ya chai. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Leo ni siku ya mwisho ya kampeni kabla ya uchaguzi mkuu Jumamosi nchini Nigeria, na saa chache tu kabla ya kura kuanza kupigwa, hali ya usalama bado inaleta wasiwasi baada ya mgombea mmoja wa kiti cha useneta kuuawa na mwili wake kuteketezwa kwa moto katika jimbo la Enugu. Usalama ni swala ambalo linaonekana litaathiri upigaji kura katika baadhi ya maeneo ambapo tume ya uchaguzi imekiri kwamba haitoweza kutumia takriban vituo 240 siku ya uchaguzi. Uchaguzi huu unafuatiliwa kwa karibu hata kimataifa, kukiwa na waangalizi kutoka Umoja wa Mataifa, Muungano wa Ulaya na Jumuiya ya Madola. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta anaongoza ujumbe wa Muungano wa Afrika na amezungumzia maandalizi ya uchaguzi huu.
Kuna shida kwa sababu ya vile ukosefu wa pesa, kwa sababu ya ile kubadilisha pesa hii naira kuleta ingine. Kuna shida sehemu zingine kwa sababu ya usalama, lakini tunaamini ya kwamba kulingana na vile wametuambia, wako tayari kuandaa uchaguzi, na sisi tuko hapa kuungana pamoja nao kuchunguza na kuangalia kama huo uchaguzi utakuwa uchaguzi wa haki, kama utakuwa uchaguzi wa huru, uchaguzi huru na wa haki, na kama wa Nigeria watapata nafasi ya kuchagua viongozi kulingana na matakwa yao.